Akizungumza na waandishi wa habari, kocha msaidizi wa klabu ya Simba Selemani Matola amesema licha ya kushinda michezo mitatu iliyopita, mchezo wao wa kesho dhidi ya KMC ni wa muhimu zaidi na wanaimani kutoka na alama tatu katika mchezo huo.
Kwetu kitu kizuri ni kwamba wachezaji wote wako kambini na hatuna injury. Mchezaji ambaye ni injury mpaka sasa hivi ni mmoja, ni Mzamiru tu ndo ambaye hayuko kwenye kikosi, lakini wachezaji wote ambao walikuwa injury kama Shemaloni tayari kishaingia kwenye kikosi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Uwepo wa wachezaji wetu kuwa vizuri wote kambini inatupa picha nzuri kabisa katika mchezo wa kesho kuweza kufanya vizuri na kutoka na alama tatu ambazo ni muhimu kwetu sisi. Nafikiri watarajie mchezo mgumu sana kwa sababu tuko katika dimba la KMC nyumbani kwao ambao Simba tuko ugenini. KMC amekuwa na matokeo mabovu, hakuwa hana matokeo mazuri, lakini ana timu nzuri sana pamoja kwamba na matokeo magumu.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya KMC. Naamini kila kitu kipo sawa, tupo tayari kupambania kupata pointi tatu. Kila mchezo kwetu ni fainali, kwa hiyo tunaamini kesho tunaweza kupata ushindi dhidi ya KMC.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa timu ya KMC Adam Hubeshi amesema licha ya klabu ya Simba kuwa na mfululizo wa matokeo mazuri na wao kuwa nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu, lakini wameahidi kuwapa furaha mashabiki wao kwa kushinda mchezo huo.
Excuses are free, sio? Big results cost. So hatuko hapo ku make any excuse kuhusu hilo. Tumetrain kadri ambavyo tunastahili kutrain. Nimesema awali tulifanya analysis ya game zao, lakini pia tumejaribu kuimplement mbinu chache ambazo tunaenda kuzitumia. Faida tuliyokuwa nayo ni kwamba of course sisi tunawafahamu zaidi Simba kuliko Simba wanavyotufahamu wa sisi, sio? So nafikiri tutajaribu kila mbinu na tutajaribu kuexploit hizo weaknesses za kwao.
Yeah, inshallah, we are competitive. We are competitor, and so for us, we have to believe. If we don't believe, is no need to go on the pitch and to train all the week. So for us, we are going to fight and to play that game and to get the maximum point as possible we can get, and then we will see at the end of the game.
Msemaji wa klabu ya KMC Khalid Chukuchuku amewataka Simba kuja na tahadhari ya hali ya juu, kwani wao sio kama timu walizokutana nazo na kuzifunga.
Kuelekea kwenye huu mchezo, mchezo hautakuwa mrahisi, mchezo utakuwa mgumu. Tunajua mchezo utakuwa mgumu kwa timu zote mbili, lakini sisi kama KMC tuko tayari kwa ajili ya kupambana kwenye huu mchezo. Ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana. Umeona kuna viporo vimeliwaliwa hapo. Kiporo si cha Pamba, sijui cha Mashujaa, sijui cha JKT. Lakini kiporo kigumu kuliko vyote ni hiki kiporo chetu. Yaani hiki kiporo kama katika lugha ya kawaida wanasema kiporo kilichochacha huwezi kukila. Kwa hiyo kesho wasije na matokeo yao.